Mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu katika makala hii maalum inayohusu ujio wa mmoja wa viongozi wa ngazi za juu katika bara letu pendwa la Afrika. Huyu si mwingine bali ni rais mstaafu wa Nigeria, Jenerali Olusegun Obasanjo, ambaye kwa historia fupi ya maisha yake, Jenerali Obasanjo alizaliwa mnamo mwaka 1937 katika kijiji cha Abeokuta, kusini magharibi mwa Nigeria. Baada ya kupata elimu, Jenerali Obasanjo alijiunga na jeshi la Nigeria na kupata mafunzo ndani na nje ya Nigeria. Jenerali Obasanjo alihudumu katika jeshi la Nigeria kwa miaka 21, ikiwemo kushiriki katika mpango wa kulinda amani nchini DRC Congo, wakati huo ikiitwa Zaire, pamoja na kuwa mkuu wa tatu katika kamandi ya jeshi la baharini, yani Marine, wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Nigeria kwa miezi 30, vita ambayo ilipewa jina la Biafran iliyozuka mnamo mwaka 1967 mpaka mwaka wa 70. Mnamo mwaka 1999 Februari 27, Jenerali Obasanjo aligombea urais na kushinda kwa asilimia 62 ya kura zote kupitia chama chake cha People's Democratic Party, yani PDP, japo vyama vya upinzani havikuridhishwa na matokeo hayo na kwenda mahakamani ambako bado walishindwa, na hivyo Bwana Obasanjo kubaki madarakani akiwa kama rais wa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta barani Afrika. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, tumekuwekea hayo kwa ufupi kuhusu Jenerali Obasanjo ili angalau umjue japo kwa muhtasari. Tarehe 29 Julai 2021, Jenerali Obasanjo akiambatana na Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia Bwana Haile Mariam Desalegn, waandamizi wengine pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu, pamoja na viongozi wa vyama na serikali hapa Zanzibar, wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wa ugeni, pamoja na hafla hiyo maalum na muhimu ya uzinduzi wa kitabu maalum kilichopewa jina la Asian Aspiration uliofanyika katika ukumbi wa mkutano wa Hotel Verde iliyoko nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Akizungumza katika hafla hiyo, mmoja wa waandaaji wa kitabu hicho, Jenerali Obasanjo, aliwasilisha na kuweka wazi kwamba kupitia kitabu hicho chenye jumla ya kurasa 336, Afrika inaweza kupiga hatua za kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa, kidemokrasia na kibinadamu, akitolea mfano wa nchi ya Singapore, Vietnam na nyinginezo, akisema kwamba Singapore imepiga hatua ya kupigiwa mfano hasa kwa nchi za Afrika baada ya nchi hiyo kuondoka katika umasikini na uchumi wa chini hadi kuwa na hadhi ya kuingia katika ulimwengu wa kwanza.
Are there places where we can point to as examples? We visited, we interviewed people. I visited Vietnam, Malaysia, Singapore, and my brother, Prime Minister Hailemariam Desalegn, also visited a few places. But the chief executive of Brenthurst Foundation, Greg Mill, who was the driving force, visited more places than the rest of us. And we put this book together.
Akizungumza na kusisitiza mabadiliko chanya juu ya maendeleo, Waziri Mkuu mstaafu wa Ethiopia Bwana Haile Mariam Desalegn amesema Afrika haina sababu ya kuendelea kuishi kwa kujilaumu kupitia makosa ya zamani au kutumia vigezo vya mambo ya kikoloni. Badala yake iangalie namna halisi ya mahitaji ya Afrika ya sasa kwa kuweka mfumo na misingi bora na imara kama zilivyofanya nchi kama vile Japan, Singapore, China, Korea na nyinginezo ambazo nazo zilipitia katika changamoto nyingi za kujiimarisha na sasa ziko mbele zaidi kimaendeleo katika nyanja za kiuchumi, siasa na mengineyo mengi kupitia sera zao na utekelezaji wa mipango thabiti bila ya kujali tofauti za mitazamo yao Na historia zake.
They are not the prisoners of the past. They do not blame for all the mistakes they make somebody who should take the blame, like colonial masters. We sometimes blame for our mistake the colonial masters. But sometimes in some African countries, even we are the worst than the colonial masters themselves. But we just blame them in this regard. So we have to avoid this kind of becoming the prisoner of the past. We have to focus on our current situation. If there is right leadership, right commitment, I think things can happen. So that's one lesson we learned. So leadership matters. Leadership matters the most.
Akizindua rasmi kitabu hicho, mwenyeji wa hafla hiyo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, alitambua uwepo wa viongozi hao kutoka nchi za Afrika na kusisitiza umuhimu wa kitabu hicho kwamba kinatoa dira na namna bora ya Zanzibar na Tanzania pamoja na nchi za Afrika kuweza kupiga hatua za kimaendeleo, ambapo alitolea mfano nchi zilizokuwa chini kiuchumi na hivi sasa zikiongoza kimaendeleo, akiitaja Japan katika uzalishaji wa magari aina ya Toyota ambayo Zanzibar ndio wadau wakubwa na wateja wa magari hayo.
Ladies and gentlemen, this book we are launching today also teaches us that we must never underestimate the power of innovation and learning. World War II was catastrophic for Japan's economy, and yet within a generation, it had rebuilt itself from the ground up, reaching high income status in two short decades. A key to Japan's success was focusing on a culture of innovation and pragmatism that allowed them to develop a robust private sector, a supportive state, and ability to adapt and absorb outside influences, including technology, ideas, machines, and capital. Today, Japan has very strong car manufacturing sector, which produces the Toyota we are all too familiar with here in Zanzibar. I congratulate and thank the authors of this book and look forward to implementing various lessons that can be drawn from this book. With these remarks, I have now the honor to declare this book, The Asian Aspiration, officially launched. I thank you all for your attention.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka hili ni jambo la kujivunia kwa Wazanzibari wote kwamba pamoja na changamoto zote zilizopo, lakini mafanikio na faida ama tija ya kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano ndio nguzo kuu ya maendeleo katika taswira ya ulimwengu. Haikuwa bahati mbaya kwa Zanzibar kuchaguliwa kuwa ndio sehemu muafaka ya kuzinduliwa kitabu hiki muhimu. Bila shaka, waandaaji wa kitabu hiki wanaijua Zanzibar na kuona kwamba inastahili kutumika kwa kufanya mambo makubwa na muhimu kama haya. Katika gamba la kitabu hiki kuna maneno yasemayo, Asia inaonyesha kwamba Afrika haina sababu hata moja yenye mashiko inayoifanya iendelee kuwa masikini. Maneno haya yalitamkwa na Aliko Dangote, mmoja wa mabilionea wakubwa kutoka Afrika. Tusome kitabu hiki kwa wingi ili kujiepusha na dhana potofu na sababu zisizo za msingi na zilizopitwa na wakati, kwani mabadiliko chanya ya Afrika yanaanza na Mwafrika mwenyewe. Asante kwa kuendelea kuangalia Alfatah TV Online. Mimi ni Mbwana Ali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.